Sema amina. Sema amina tena. Sema amina unitie moyo katika siku ya leo. Sema amina tena mara nyingine kama. Kwa hiyo walidumu katika kuomba na maombi ya kipindi kile hawakusubiria mchungaji atangaze. Mtu mmoja alikuwa ananiambia kule chini, kwa sababu ya ukomunisti, kwa sababu ya watu hawakutaka serikali ambayo haitaki Mungu, watu waliokuwa kule China, Roho Mtakatifu amewapa kitu cha ajabu sana. Wanaweza kaachana kama kwa maana hamna makanisa kama tunavyoyaona huko saa hizi. Wanaweza kaachana kwa Jumapili wasiambizane kama utakutana wapi. Lakini Roho Mtakatifu kila mmoja atamsemesha, unaambia kwa Bwana ibada imeisha, Roho Mtakatifu atakuongoza wiki inayokuja utakutana wapi. Hapo inabidi Roho Mtakatifu awe juu. Mnara uwe juu. Kama mnara wako hauko juu, utakuja hapa utakuta watu hawapo. Utajua walienda kusali wapi. Lakini Roho Mtakatifu nashangaa wanakutana Nyamhongolo kwenye nyumba ya mtu. Wanaomba kwa siri. Hawezi kuonekana na Biblia China kama unavyotembea nayo Biblia hii saa hizi mkononi. Huwezi kuonekana nayo. Biblia watu wameshaweka yote, wameshaimeza, wameshaitafuna, wakaweka kwenye kichwa. Ukisema soma tena Mitume sura ya 2 mstari wa 42, mtu anasimama anasoma bila Biblia mkononi. Lakini kuna wapendwa hata Biblia tu yenyewe hana. Huyo ni mpendwa. Ameokoka, sio ameokoka, sio ameokotwa, mimi siwezi kujua. Hana Biblia ila ana nguo ya shilingi 30,000. Ukisema mchungaji na nani anataka Biblia hapa, watu watanyosha mikono, watu wazima kabisa na akili. Hapo ukiangalia nguo aliyovaa, ana nguo ya shilingi 30,000, viatu vya shilingi 30,000, ila hana Biblia ya shilingi 20,000. Ndio maana tunatengeneza kanisa dhaifu. Kanisa la kwanza lilidumu katika mafundisho. Utadumuje katika mafundisho kama hauna hata Biblia? Halo? Halo? Jamani, Mungu anaweza kasema usiku akwambia inuka usome Marko 6 mstari wa 12. Kama una Biblia utasoma wapi? Ni mara ngapi una muda wa kulisoma neno? Ni mara ngapi umeweka muda kwenye familia yako ya kusoma neno angalau kwa siku? Maskini anakula mitatu, lakini matajiri anakula milo 5 mpaka 10. Kila saa anakula. Maana kula haitegemei tu kwamba budget. Lakini wewe si maskini, ukinywa chai asubuhi, ukala chakula cha mchana na dagaa kala usiku, umetosha. Lakini hebu kama unaweza kula chakula mara 3 au mara 5 kwa siku, neno la Mungu unalo kiasi gani katika maisha yako? Unasoma neno la Mungu kiasi gani? Wale waliokuja Jumanne na Jumatano wanafahamu tunasoma kitabu cha Waefeso yote kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 6. Jumanne na Jumatano tutakutana kwa darasa. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina, amina. Muumini ili aweze kuimarika lazima ajengwe katika mafundisho. Ndio maana nimekuwa nikisema mara nyingi hivi, hatujengi watu katika miujiza. Miujiza ni mizuri kwa watu walioko kule nje ili watendee miujiza wamwamini Kristo. Lakini kama mtu anataka kukua kiroho, haujengwi katika miujiza, unajengwa katika neno. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina. Miujiza ni kama mtu anaingia supermarket, ananunua anachokipenda, anaondoka. Lakini mtu akijengwa katika msingi wa mafundisho wa neno la Bwana, huyo mtu huwezi kumuondoa. Huyo mtu anakuwa amejenga msingi ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatoa mfano akasema hivi, kuna watu wawili walijenga nyumba. Nafikiri ulikuwa ni wakati wa kiangazi. Mtu wa kwanza akajenga juu ya mchanga, halafu mtu wa pili akajenga juu ya mwamba. Kila mmoja akaifurahia nyumba yake aliyokuwa ameijenga. Lakini kipimo kikaja ni mvua. Biblia inasema mvua ziliponyesha, oh my gosh, ile nyumba iliyokuwa imejengwa kwenye mchanga ikapigwa, ikapukutika, ikadondoka chini. Lakini ile nyumba iliyojengwa kwenye mwamba haikuvunjika, iliendelea kusimama. Pepo zikavuma, zikaendelea, nyumba ikaendelea kusimama. Pepo zikaipiga ile nyumba, haikuanguka, iliendelea kusimama. Maana Yesu alikuwa anazungumzia mtu aliyejengwa katika mafundisho. Hata kama pepo zingevuma kiasi Hawezi kubadilika, amesimama. Haleluya! Inaweza ikaja dhoruba hata kanisani hapo, kuna dhoruba kadogo tu. Kuna wakati tulikuwa tunajenga hapa, dhoruba ikaja ikapiga ikaezua lile jengo. Kuna watu wengi walijua hasa tunajenga mpaka hapa, tena jengo limeenda, hasa tunaendelea kujenga, watu turudi tu nyumbani. Huyo hana mafundisho. Lakini kuna watu waliosema imepigwa hii, tutajenga tena nyingine, wakasimama hata kwenye wakati mgumu ambapo tunapitia changamoto. Unajua utofauti kati ya muumini aliyejenga imani yake kwenye msingi mzuri na yule muumini aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Sio jirani yako muulize, umejenga nyumba yako kwenye nini wewe? Yanapokuja majaribu, inapokuja dhoruba, zinapokuja changamoto, je, unasimama? Je, unastahimili au unaanguka? Watu waliojenga nyumba yao katika mafundisho, hata dhoruba ingekuja wataendelea kusimama, hata kama jengo hili likifungwa leo, watu watasema tunamwabudu Mungu aliye hai. Hatuabudu jengo, tunamwabudu Mungu aliye hai. Hivi naongea na watu wanielewa jamani mahali hapa. Tunamwabudu Mungu. Kama mtu anasinzia mpige kofi hivi mara moja, mwambie kwa niaba ya mchungaji. Umetoka kulala tu saa hizi saa 1, umeamka saa 1. Unaanza kulala saa hizi, una shida gani kwa kichwa? Si umetoka tu kulala saa hizi masaa karibia 8 umesinzia. Hao wewe ndege wakisema tindira, wewe umeshawekewa hiyo. Huu ni muda wa kusikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujenge katika misingi ya neno. Lazima tujenge katika mafundisho. Kwa maana muumini mzuri yule ambaye anafuatia programu za kanisani. Anakuja Jumanne kwenye ibada, anakuja Jumatano kwenye ibada na ratiba zingine zilizoko, unakuja unajengwa katika maneno ya Mungu. Utatengeneza kanisa lenye nguvu. Sema amina. Hata kama upepo ungekuja, majaribu yakija, kwa sababu wapendwa, nataka niwaambie kuna wakati wa kujaribiwa. Kuna nyakati hazilingani. Unaweza kushangaa kuna wakati wa kuwa shekeni, ukatikiswa, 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 ukatikiswa. Je, utasimama? Ukatikiswa na dhoruba, ukatikiswa na matatizo. Lakini wamtumainio Bwana, Biblia inasema ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Dhoruba zitakuja, watabaki. Oh, naongea na wanadamu wanaonielewa mahali hapa. Shetani akileta jaribu hili, watakujaribu kwa namna hii, lakini unasimama. Watakujaribu kukosa mtoto, utasimama. Watakujaribu kukosa nyumba, utasimama. Watakujaribu kukosa gari, utasimama. Watakujaribu kukosa hela, utasimama. Maana wokovu wetu hautegemeani na vitu. Tunamwabudu Mungu sio kwa sababu ya vitu. Tunamwabudu Mungu kwa sababu ya alivyotupa. Yeye ni Mungu. Na sisi tumeumbwa tuweze kumwabudu. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Sema amina, amina, amina. Mwambie hata kama Bwana usiponipa mtoto, mimi uliniumba nikuabudu. Nataka nikwambie, ukifikia kwenye level hiyo, wewe hauabudu vitu, unamwabudu Mungu. Lazima kuna tofauti itatokea kwenye maisha yako. Kuna mtu mmoja hajanielewa. Kuna mtu mmoja hajanielewa. We don't worship God because of what he gives us. We worship him because he is God. Hata kama umekula ugali na ndimu, unasema Yesu ni Bwana. Hata kama umevaa nguo kiatu kimechoka, sema Yesu ni Bwana. Ukifikia kwenye level hiyo sasa, wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Biblia inasema Ayubu alikuwa mtu tajiri mwenye mali nyingi. Biblia inasema siku moja shetani akaenda kwa Ayubu. Alipoenda kwa Ayubu akamkuta Ayubu amesimama anamwabudu Mungu wake. Ukisoma ile Ayubu 1 mstari wa 5 inasema kila siku alikuwa anatoa sadaka. Watoto wake anawatolea sadaka. Jamaa anamcha Bwana. Hebu soma Ayubu sura ya kwanza. Soma kwanza hapo nikuonyeshe kitu. Soma hapo nikuonyeshe kitu. Soma Ayubu 1 mstari wa kwanza. Haraka haraka twende haraka, unanichelewesha. Wasomaji wangu mnanichelewesha.
Ayubu 1 mstari wa kwanza. Kuwa na mtu katika nchi ya Usi,
Alikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
jina lake aliitwa Ayubu.
jina lake aliitwa Ayubu.
Mtu huyo
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu,
mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka na uovu.
mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Kisha walizaliwa kwake wana 7
Lakini pia walizaliwa watoto 7 na binti watatu,
na binti 3, na mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000
na mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000
na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana.
na joo za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana.
Basi hivi mtu alikuwa ni mkuu sana
Hakika mtu huyo alikuwa ni mkubwa sana
kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
kuliko watu wote upande wa mashariki.
Nao wanawe huenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja
Na wanawe walikuwa wasubiri Krismasi wala Pasaka, walikuwa wanaenda kufanya karamu, manake sherehe,
wao kwa siku yake.
kila mmoja kwa siku yake.
Nao wakatuma na kuwaita maungu yao watatu
Na wakatumwa na kuwaita maumbu yao watatu
ili waje kula na kunywa pamoja nao.
ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zilipokuwa zimetimia,
Ilikuwa hapo siku za karamu zilipokuwa zimetimia.
Ayubu tuma kwao akawatakasa, kisha akalaluka na mapema asubuhi na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
Ndio.
Kwani Ayubu alisema, umkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
Kwa kaa hapa panatosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumeona Ayubu alikuwa nani? Alikuwa nani? Sema kwa sauti kusikia. Wengine hata wasikilize hata wanachosomwa. Alikuwa nani jamani? Hebu sema tena, tajiri. Hivi unajua tajiri? Ukisikia kwenye Biblia inasema tajiri ni tajiri kweli. Unajua huku mtu ukinunua gari wanasema ni tajiri. Sio kununua gari sio tajiri. Unatatua tu tatizo la usafiri. Kuna utajiri. Jozi 500 za ng'ombe. Maana yake hizo ni madume tu, hujahesabu ya kike. Maana jozi zile zinazolima nne nne mara 500, ng'ombe 2000. Huyu mtu alikuwa mtu mkubwa na ngamia zake na punda. Biblia inasema hakika mtu alikuwa tajiri mkubwa. Lakini uzuri wa Ayubu pamoja na kuwa tajiri, alikuwa anamcha Bwana. Hebu mwambie jirani yako alikuwa anamcha Bwana. Wewe ukipata vulaki mfukoni hata kanisani hatukuoni. Unajua wakati mwingine Mungu hatupi kwa sababu anajua mioyo yetu. Tulivyokaa hapa tukigawiwa hata milioni 10 10 humu, kuna watu kanisani hautaona Jumapili. Watajifanya ndio wanaijua mjini. Watajifanya ndio wanajua Malaika Hoteli. Utampigia simu anakuambia you know I'm so busy na Kiingereza cha uongo na kweli. Lakini Ayubu pamoja na kuwa na mali hizo bado alikuwa anamcha Mungu. Mshike mkono jirani yako mwambie, ndugu yangu, usihamishwe na chochote kwenye maisha yako. Mwambie usihamishwe na chochote kwenye maisha yako. Ukijenga nyumba nzuri, hata kama ingekuwa ghorofa, hapo ndipo zidisha kumtafuta Bwana. Hapo ndipo ongeza. Mtu mwingine hata mwenyekiti wa mtaa hana, hata ubalozi hana, na Yesu hamtaki. Unajiuliza, hivi huyu mtu ana akili kweli? Jamani, namcha Bwana na kila siku ninatoa sadaka. Anatoa sadaka kulingana na hesabu ya watoto wake. Akaja akajaribiwa. Hello. Shetani akaenda akamchungulia Ayubu, akamkuta yuko stable, very strong. Mkristo aliyesimama, Mkristo anayetoa sadaka bila kuambiwa na baba askofu. Yeye mwenyewe tu asubuhi kicha anajua ni wajibu wangu kutoa sadaka. Sadaka yaani ni wajibu wako. Ayubu anatoa, hana kuhani, hana mtu kumwambia sasa ni wakati wa fungu la 10, huu ni wakati sio sadaka ya kufanya fanyeje. Anatoa, anajua anamcha Bwana. Akajaribiwa. Ayubu alikuwa sio wa Kristo wa kuungaunga wa leo. Ayubu alikuwa sio wa Kristo wa kungoja miujiza. Alikuwa mtu ambaye amelijua neno na amemjua sana Mungu. Ndio maana Biblia inasema, Ayubu anatuambia hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia.
Ukipata wewe hela utakanyaga watu. Sasa anakuambia ili uendelee kukaa kanisani, heri nikunyime. Unapata tu hela ya kula, unakula kwa kulenga na manati. Tunamulilia sana Mungu. Baba, angalia leo nimekula kwa shida. Nitaendelea kufanya hivyo kwa sababu moyo wako naujua. Mungu anajua mioyo yetu. Hivi kwa ushawahi kujiuliza mbona nimeomba kitu fulani na sipati? Shida iko wapi? Shida sio kwa Mungu, anaujua moyo wako. Haleluya. Je, ukipata kweli leo hela utaabudu Mungu? Kwa maana unaangalia huko Afrika watu wanamwabudu Mungu sana. Ulaya wenzetu waliwajaribu Mungu, walipata tu hela kule Ulaya, wakawa na matajiri wakubwa. Nilipokuwa nafundisha habari ya kanisa la Philadelphia, si nakumbuka lilikuwa kanisa la kimishonari, mashirika ya kidini yalianzishwa, watu wakamwacha Mungu kwa sababu ya hela. Wakati mwingine maisha ulionayo tu mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante, nimepata kateni hapa, asante Bwana. Acha nikanunue tikiti, nafsi yangu isije ikatoka kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa pendo? Nakwambia ni shida. Mungu anaijua mioyo. Akamwambia nani? Akamwambia Samueli, usimwangalie uso wake. Nimemlikia, nimemkataa, nimemkataa. Mimi sio kama mwanadamu. Mwanadamu anaangalia nini? Anaangalia umbo la nje. Wewe unafikiri kwamba tunapigiwa kura, mimi ningekuwa hata mchungaji. Lakini Mungu akanichagua nikawa mtumishi. Sema amina. Mimi kati ya watu ambao walikuwa hawakusudii kuwa mchungaji ni mimi. Na hata mimi mwenyewe nilikuwa sitaki. Sio tu watu kunikusudia. Na mimi mwenyewe nilikuwa sitaki. Nilikuwa najiuliza wachungaji wameishi maisha magumu hii, nikawa mchungaji mimi. Sio nikafanya tu kazi zangu, nikapata hela yangu, maisha yakaendelea. Ila nimeokoka. Lakini Bwana akaniambia wewe ndio nitakunyoosha. Nikawekwa kwenye karakana, wekwa hapo. Wewe Mungu huyo acha. Hata mtu anasema kwamba mimi siwezi kumtumikia Mungu, yaani siwezi kuwa mchungaji, siwezi kuwa mama mchungaji. Hey, tena nini mnaosemaga hiyo ndio. Unaweza kuona mtu ambaye sio mchungaji lakini Mungu akaja akamuita kwenye utumishi. Utaachika kwa sababu kama hapo ameitwa kwenye utumishi? Haiwezekani. Nilikuwa sitaki. Nataka nisome zangu, nifanye shughuli zangu, nifanye biashara zangu, maisha yaendelee. Bwana akaniambia wewe Josephat huyu. Kuna mtu mmoja aliniletea ujumbe akaniambia eti oh Josephat, Mungu amesema mimi neno kwa mtumishi wa Mungu. Nimwambia komea hapo hapo na usirudie. Kama mnaenda kwenye maombi kuja kujidanganya na maneno yenu haya, usije, nitakuja siku moja niwafurumue. Kwa Mungu alikuwa ananiambia subiri, nitakunyoosha. Na kweli nikaja nikafurumishwa mimi sasa. Nilishangaa roho ya kumtumikia Mungu inaanza kuingia ndani yangu. Kwa Mungu anajua mioyo yetu. Huyu mtu Ayubu ni mtu aliyekuwa amefika viwango vya juu. Katika wokovu kuna viwango. Hivi naongea na watu wanielewa. Katika wokovu kuna nini? Kuna mwingine akikosa mtoto anaacha wokovu. Kuna mwingine akikata jicho la mpendwa kanisani anaacha wokovu. Kuna mwingine akiona mwenzie anamfanyia mdomo anaacha wokovu. Kuna wengine tushakuwa gumegume, hata ukifanya na macho na nini kwa na makengeza, naendelea kumwabudu Mungu wangu kwa sababu mimi sikuja kukuabudu wewe, nilikuja kumwabudu Mungu. Na wala wewe huna mbingu ya kunipeleka. Maana mahusiano yangu na Mungu yameshaenda viwango vya juu. Nipate nikose, mimi namwabudu Mungu. Bwana Ayubu anatuambia, najua mtetezi wangu yuko hai, naye atasimama katika nchi. Ayubu alikuwa amefika viwango, sasa akajaribiwa, mali yote aliyokuwa nayo ikaisha. Na majaribu haya yanakuja siku moja. Biblia inasema huyo alipokuwa akaja akinena, akatokea na mwingine na kusema, Washeba walifanya vikundi viwili, wakaangukia ng'ombe wote, na wameenda nao wote, na watumishi wako wameuawa kwa makali ya upanga. Mimi tu kukuletea habari. Hata huyo alipokuwa akisema, akasema nyumba imeangukia watoto wako. Huyo alipokuwa akikatala akisema, yani ni wakati, the moment ya kuchanganyikiwa. Ni akili wakati ukiwa huna Mungu unaweza ukachanganyikiwa. Yule Jamaa aliyeimba wimbo nionapo amani kama shwari, si kama ulishawahi kusikia habari yake? Karne ya 18 kule Marekani, huyu mtu alikuwa mtu tajiri, alikuwa na magorofa. Hebu jiulize, karne ya 18 mtu alikuwa na gorofa, tena sio moja, magorofa. Wakati wanasafiri kwenda Uingereza, mke wake na watoto wake, yeye akiwa anakamilisha mambo fulani fulani, walipofika katikati ya bahari ya Atlantic, meli ilizama, ikawa watoto wake watatu na mke wake alinusurika kidogo, yeye ndo akapona peke yake. Wakati anajiandaa kwenda kupata, maana taarifa za zamani mpaka zile taarifa ilikuwa inachukua muda mrefu. Ile taarifa, nyumba zake zote magorofa aliyokuwa nayo yakateketea kwa moto, unaitwa moto wa Mungu. Walipochunguza hawakujua ule moto ulitoka wapi. Yule jamaa akafunga safari ya kuondoka, mali yote aliyokuwa nayo ikaisha. Walipokuwa safarini kuelekea, maana safari kipindi kile ilikuwa ni wakati wa kusafiri kwa meli. Alipofika kwenye ile eneo akaambiwa, maana kulikuwa na alama kwamba hapa ndipo mtoto wako alipofia, hapa watoto wako walifia hapa, watoto wote watatu wamekufa wote, na mke wake amenusurika, na yeye ndo akamtafutia telegram akampigia, naye yuko mahututi, yuko hospitalini. Ndipo yule bwana alipoimba wimbo, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani maana yake huyu mtu akasema nitaendelea kukuabudu Bwana hata kama mali zangu zinaisha, hata kama watoto wangu wameisha, mimi nimejengwa soko sio ya vitu. Aliimba zile nyimbo na watu tunaziimba tu, lakini ukijaribiwa tu kidogo unaanza kulia. Mtu mmoja nikamkuta mpendwa anasema mtoto wake mmoja anaumwa, mtumishi wa Mungu anajaribiwa kama Ayubu. Nikamwambia wewe acha maneno. Wewe unajua majaribio ya Ayubu aliyopitia wewe? Watoto 7 wakafa, mali zako zote zikafa, ukapotelewa. Halafu ukasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Huyu sio Mkristo wa longolongo. Hivi naongea na wanadamu wanaonielewa mahali hapa. Huyu sio Mkristo wa maneno maneno, huyu ni Mkristo aliyejengwa katika neno. Ndio maana agano kwenye kanisa la kwanza mitume waliwekeza sana kwenye neno, waliwekeza sana kwenye mafundisho. Mtu aliyejaa neno, hata kama atakutana dhoruba, atakwambia nitaendelea mbele. Sema amina, sema amina, amina. Naongea na watu wanaelewa. Umefiwa, mwambie Bwana nitakuabudu hata kama nimefiwa. Umepoteza mume wako, umepoteza mke wako, umepoteza watoto wako, sema ni salama rohoni mwangu. Umekutana magonjwa ya kila aina, huna mtoto, sema nitakuabudu Bwana, wewe ni Mungu wangu. Hata nisipopata watoto, watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana. Nikipata jina la Bwana libarikiwe, nikikosa jina la Bwana libarikiwe pia. Ndio maana Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Unajua watu wengi wanakosa shuhuda kwa sababu wanatarajia, wanadhani kushuhudia mpaka uoe. Jamani, nimeoa, huyu hapa ndo misezi wangu, na mshukuru Mungu. Shukuru Mungu pia hata misezi wako akifa au misa wako akifa. Huo ndio wokovu. Sema amina, amina. Mwambie nashukuru Mungu tulifunga ndoa na Bwana leo amemtoa mume wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mkaka yule akamwambia, ukufuru Mungu ukafa. Mungu gani yule amekutesa? Mungu gani amekupiga na majipu kutoka utosini mpaka unyayo? Lakini Ayubu alisema, kumwambia mke wake, unajibu kama wanawake wapumbavu. Unataka tupate mema tu mabaya yasitupate. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo Ayubu akararua mavazi yake. Biblia inasema katika mambo yote Ayubu hakumkufuru Mungu wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Kuna wakati mwingine tunawaza kwa upumbavu. Unapopita kwenye changamoto unaanza kuwaza upumbavu. Na watu wasiokuwa na akili wanakuambia wokovu gani huu umefiwa? Nani alikwambia ukiokoka hutafiwa? Wokovu gani huu umeokoka biashara imepukutika? Nani alikwambia kwamba ukiokoka biashara itapukutika? Unaweza kuwa unajaribiwa. Dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto. Mimi naongea na watu wanaonielewa mahali hapa. Wafanya biashara wa dhahabu wanaelewa. Ili gold iwe gold lazima ipitishwe kwenye moto ipimwe. Ikishatoka mle ndio inaanza kung'aa. Unataka ukapewe taji gani wewe kama wewe Libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali sitaenda kabisa, kuna wakati sitaenda kabisa, kwa sababu mtu unavyoendelea, tunavyoendelea kuongezeka na kuwa wengi, sitaweza kujigawanya. Kuna waumini ambao anataka apewe pole pole, asante. Kama mtoto mdogo akilia, unambembeleza, pole mwanangu, toto takuletea pipi. Haya, unamweka mgongoni, unaanza kumbembeleza. Sasa yaani kwa baba mchungaji akija aniweke mgongoni ndio nitanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema maneno hata baba mchungaji asipofika, jina la Bwana libarikiwe. Bado ni baba yangu, tunampenda. Haleluya. Nikitoka nitamuona baba yangu. Yaani ndio hivyo. Huko ndo kuokoka, unaimarika. Haleluya. Basi ndugu zangu wapendwa, tuimarikeni katika Bwana wala msitikisike. Kwa kanisa la kwanza, kwa kila misukosuko mingi ambayo ilikuwa inapitia, waliwekeza muda wao kwenye neno. Kanisa likaiva. Wanakata vichwa, wanakata miguu, wanaendelea, wanakata makoromeo, wanasema tunahubiri. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3, Petro na Yohana wakapelekwa kwa makuhani, wakatandikwa viboko, walipopigwa sana wakaambiwa msihubiri tena kwa jina la Yesu. Ndipo Petro na Yohana walipotoka hekaluni, huku wanacheka wakijihesabu ya kwamba wanastahili, wakasema, je, ni vyema kuwasikiliza ninyi au kumsikiliza Mungu? Wakijihesabu wanastahili kuchapa viboko. Na waliposema pale wakaomba, pahali pale pakatikiswa, wakaapa wakisema, tutanena neno la Bwana kwa ujasiri, hata kama ni dharura ya kupigwa, hatutaogopa viboko. Hivi leo ikitokea kwamba aje jamaa mmoja na fimbo hapo kwenye mlango aseme, wiki inayokuja mtatukuta hapa tuna fimbo, kila mmoja fimbo 10 10, mtasanya watu humu. Waumini wale watakomea kwa tamba tamba pale juu. Kwa Magumba kimenuka mwanangu, hali si shwari. Kuna majamaa yanatandika watu, lakini naamini kuna watu pia ambao watakuja watasema tukaone hivi ni kweli, hata kama tutandikwe, lakini sisi Holy Ghost tunapapenda, tutaendelea kwenda pale. Kuna watu ambao watakuja, wale ambao imani zao zimesimama. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina. Mgeukie jirani yako mwambie, acha kuwa muumini mchanga kila mwaka. Mwambie tena, acha kuwa muumini mchanga kila mwaka. Ni wakati wa kuwa muumini uliyekuwa. Anza kuwaleta na wengine kwa Kristo. Haleluya. Anza kuwashuhudia watu habari za Mungu wako. Anza kuambia miujiza Bwana aliyokutendea. Walete katika nyumba ya Bwana. Waambie Yesu huyu anapatikana Igoma kwa Magumba kule. Anza kuwaleta watu waje wamkubali, wampokee huyu Yesu Kristo ambaye wewe alikusaidia wakati ulipokuwa huna chochote. Sema amina, amina. Inatoka kwenye uumini wa kichanga, unaanza kuwa the matured person, a matured Christian, Mkristo aliyekomaa. Sema amina. Unawaleta na wengine kwa Kristo, unaonyesha Mungu wako, unawaambia Mungu wangu anaweza, hata kama nilipita changamoto bado anaweza. Wekeza muda mwingi kwenye neno. Neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yako, unakuwa na ushindi. Unapokuwa umejaa mafundisho, unakuwa ni Mkristo ambaye huwezi kutikisika. Sema amina. Sema amina, amina. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina, amina. Wangapi wananielewa katika asubuhi ya leo? Neno wekeza. Sikiliza. Sikiliza vizuri hapa. Sikiliza vizuri hapa. Nataka nikuonyeshe hapa kidogo. Aha. Sikiliza vizuri hapa. Hebu soma Ibrania sura 4 mstari wa 12. Soma Ibrania 4 mstari wa 12.
Inasema, maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu liko hai,
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili,
ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho,
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na Makofi kwa ajili ya neno lake liko hai. Wapendwa, neno la Mungu liko hai. Haya ni maandiko. Hebu sema haya ni maandiko matakatifu. Sema tena, haya ni maandiko matakatifu yaitwayo Biblia. Biblia inatokana neno la Kiyunani la Biblos, maanake ni vitabu, ni mkusanyiko wa vitabu yakaunganishwa ikaitwa Biblia. Haya ni maandiko. Unapoyaacha tu kwenye Biblia humu yanaendelea kubakia maandiko. Ndio maana lazima haya maandiko yahamishe kutoka kwenye maandiko kuwa neno. Halo, sinaongea na watu wanaonielewa. Hii ndio katiba yetu, our constitution. Tunajifunza hapa. Anaposema neno la Mungu liko hai, hasemi maandiko yako hai. Oh, sijui kama watu wananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Hasemi maandiko yako hai, anasema neno la Mungu ndio liko hai. Maana yake lazima ulihamishe kutoka kwenye maandiko liingie ndani yako, halafu anze kuliishi, uanze kulicheua. Ukiwa bafuni unalo neno, ukiwa unapika unalo neno, ukiwa umelala unalo neno, ukiwa unatembea unalo neno, ukiwa dukani kwako unauza unalo neno, ukiwa unaoga unalo neno. Anywhere you go you have the word of God. Neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako. Halafu unacheua tu. Jaribu likija unacheua tu, imeandikwa. Nani alisema hayo maneno? Imeandikwa. Yesu. Yesu alipokuwa na miaka 10 na ngapi? 30 tu alijaribiwa. Lakini majaribu yote aliyojaribiwa alishinda. Kwa nini? Kwa sababu amejaa neno. Shetani akaja, imeandikwa, geuza mawe yawe mikate. Yesu akamwambia imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Maana yake Yesu alikuwa amesoma Biblia, amesoma magongo ya chuo, yakabadilishwa kutoka kwenye magongo ya chuo yaliyoandikwa likahamia ndani yake. Haleluya! Unajua neno la Mungu linapohamia ndani yako, hali yoyote inayokuja unaicheka. You laugh at the situation. Mimi naongea na watu walionielewa. Umelala njaa, shetani anakuleta, unaona Mungu gani unamtumikia? Huna hata chakula. Mwambie imeandikwa. Bwana atafanya majira mapya kwa ajili ya maisha yako. Sema amina, amina. Badilisha neno lihamie ndani yako. Anaongea na watu wanaonielewa. Penda kusoma the oldest book in the history of the world. Yaani ndio kitabu kikongwe kuliko vitabu vyote. Lakini ndio kitabu kina ambacho hakijawahi kupitwa na wakati. Novo zitakuja zitapita. Haleluya. Lakini neno la Bwana halitapita kamwe. Yesu anasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. It is alive, kila siku liko salama. Walisoma karne ya kwanza, wakasoma karne ya pili, ikaleta mabadiliko kwenye maisha yao. Wakasoma karne ya tatu, ikaleta mabadiliko kwenye maisha yao. Wakasoma karne ya 10, ikaleta mabadiliko kwenye maisha yao. Na leo tunasoma karne ya 21, inaleta mabadiliko kwenye maisha yetu. The Bible. Wakati nasoma kuna novel inaitwa Shida si nini. Leo ukiuliza wanafunzi hawana hata taarifa nazo. Si diwani ya Mloka, si Ngoso kitabu cha usini ni nini, kitabu cha uzembe, haliko tena leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mchapie Bwana makofi na vigelegele kama unanielewa. Kwa hiki kitabu hamisha, kula neno. Kula neno. Mwambie jirani yako kula neno, kula neno. Mwambie jirani yako kula neno, kula neno, kula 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 kula. Asubuhi kula neno. Mchana kula neno. Usiku kula neno. Ishi neno. Maana ni tamu. Maana lina nguvu. This word can change your history. Hii neno inaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Nimelila limebadilisha historia ya maisha yangu. Nilikuwa wa kawaida lakini sasa sio wa kawaida. Hii neno linakaa kwa wingi ndani yangu nikilitamka, hata kama ninakutana changamoto, Mmoja kwenye Biblia nikamwambia shetani, imeandikwa, hanisogelei. Hivi wewe usema amina, sijui kama watu wananielewa. Hawezi kusogea. Oh. Mwambie jirani yako unaelewa hayo maneno lakini wewe. Asante. Asante katika Mungu akubariki sana. Mwambie jirani yako unaelewa hayo maneno lakini. Mwambie kula neno, kula neno, kula neno, kula neno. Mpaka lijae kwa wingi ndani yako. Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Oh, zinakuja dhoruba, wanakupiga, wanakujaribu, you are unshakable. Wewe hautikisiki. You remain standing. Oh, Biblia inasema waovu hukimbia pasipo kufukuzwa na mtu. Lakini Biblia inasema, ndio maana Biblia inasema kitabu cha Zaburi ya 92, nafikiri mstari wa pili au na wa tatu, inasema ya kwamba wamtumainio Bwana. Sio hiyo. Inasema ya kwamba waliojengwa katika, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watakuwa kama mtende wa Lebanoni. Haleluya! Unajua siri ya mtende? Mtende ndio mti peke yake, hata kama ikitokea dhoruba huwa hukatiki. Kwani hujaambiwa utakuwa kama kayewa? Kile kisamvu kile. Maana kisamvu binti, mvua ikipita, upepo ukija, utakuta umedondokea wote chini, imeisha. Lakini mtende una tabia moja, upepo ukija, dhoruba ikija, unanesa, unalala, ni kama unakubali kwenda, lakini baada ya upepo ukiisha, mtende unarudi kwenye sehemu yako ulipokuwa umesimama. Piga makofi kwa Bwana jamaa. Unataka ukapiga makofi sehemu zako. Katika nyumba ya Bwana kwa kama mtende wa Lebanoni. Hauendi na upepo mwanangu. Kwa jirani yako mwambie hauendi na upepo wewe. Unaweza kuwa ni upepo wa maneno, unaweza kuwa ni upepo wa uchawi, unaweza kuwa upepo wa waganga, unaweza kuwa upepo wa aina yoyote. You remain standing. Unasimama. Haleluya. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja na mimi. Daudi, hakuna mtu ananifurahisha pia kama Daudi. Daudi alifikia mahali anasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja na mimi. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Unadhani gongo na fimbo ni nini? Gongo na fimbo ni neno la Bwana. Hapa anakuja anasema, uandae meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Nataka nikwambie, ili wema wa Bwana uje, lazima kikombe kifurike. Unajua hilo andiko watu wanalisoma tu kirahisi rahisi, wanadhani wema wa Bwana unakufuata tu hivi hivi. Wapendwa, wema wa Bwana unakuja baada ya kikombe kufurika. Hello. Halo. Halo. Muulize jirani yako, kikombe chako kimefurika ndugu yangu wewe? Mpaka kifurike kile kikombe. Kikishafurika sasa, halafu unapaka mafuta katikati ya watesi. My gosh. I need more enemies. Sometimes nahitaji maadui waje wengi. Maana kukuja kwa maadui zao, kuja kwa maadui ndio mimi kuimarika. No enemy, hakuna kuimarika. Maadui wakati mwingine wanaachiwa na Mungu ili watuimarishe kwenye maisha yetu. Yesu akasema imeandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini nawaambia hata maadui zenu wapendeni, tena waombeeni. Hiyo ni ngumu kumeza. Yaani adui kabisa. Na Mungu alivyo mwaminifu, ukikosana na mtu, ukienda kwenye maombi, wa kwanza kuja huwa ni yule adui uliyekosana naye. Uongo kweli? Kila ukiona hivyo unaanza kufanya hivi, Bwana nafuta, nafuta, nafuta. Naweka kifuto ndani ya akili yangu, sitaki kumkumbuka huyu mtu. Ukianza kuomba tu anakuja tena. Mungu anataka umuombee. Mtu mmoja alisema hivi, usipowapenda maadui, usipowapenda maadui, usipowapenda watu, wapende kama maadui zako. Hata adui tuombe, mpende adui yako tena muombee. Kama unipendi, niombee kama adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko pamoja. Lakini mtu aliyeimarika hana maadui. Mtu yote aliyekuwa, aliyekomaa kwenye wokovu atakuwa hana adui.
Anamjua adui ni shetani. Mimi ukinichukia, sikuchukii wewe. Mimi nitakupenda. Najua shetani aliyemo ndani yako ndo amenichukia. Sasa nitaingia kudownload message kwenye Biblia. Nitaanza kumwambia imeandikwa. Jaribu likija niambia imeandikwa. Sema amina, amina, amina.
Utasemaje imeandikwa kama huna neno ndani?